Leo niko hapa klabu ya Boko Fitness Club, nimeweza kufanya mazoezi yangu kwa mara ya kwanza, lakini niko na mwalimu wetu, Mwalimu Isaac, mmiliki wa hii klabu na mlezi wa vijana ambao wanakuja kufanya mazoezi mahali hapa. Mwalimu, habari vipi?
Ah, safi kabisa.
Ndio, safi safi.
Habari za kwako nawe?
Habari ya mazoezi?
Ah, mazoezi ni salama na kama ulivyokuja siku ya leo, kwako wewe umeonaje?
Ndio. Kwangu nimeona vizuri, mambo ni mazuri, nimepata kitu ambacho na muda mrefu sijawahi kukipata. Sasa mwalimu, nimekuwa nikifuatilia kwenye mitandao ya kijamii TikTok na Instagram kuhusu klabu yako.
Yes.
Unafanya vizuri sana. Huduma yako zaidi ya haya mazoezi inalenga watu wa rika gani?
Ah, kwenye watu tunaanza na watoto kuanzia miaka 7 mpaka miaka 65. Ko tunaenda kwenye average zote. Ukiwa na miaka 20 unakuja, ukiwa na miaka 30 unakuja, ukija na 40, ukija na 50 mpaka 65. Na katika session hizo zote tuna session ya watu wazima kupunguza mwili, tuna session ya watu wazima kurekebisha afya zetu.
Yeah.
Unakuta mtu mwingine yeye ana tatizo la miguu, uzito mkubwa. Hapa ukija tutakupa ratiba ya kufanya mazoezi na hiyo weakness yako yote itatoka. Kwenye upande wa watoto tumebase katika sehemu ya football. Sisi hapa akija mtoto ni mtoto wa football, sio mtoto wa michezo mingine. Kwa hapo anaweza akaja mtoto tunaanza kumtrain akiwa yupo beginner mpaka anakuja kuwa professional kabisa. Kwa hiyo ni session, baadhi ya session ni hizo hapo.
Lakini kuna wakati nimekuwa nakuona zaidi ukifanya mazoezi maeneo ya bichi, mchangani kule.
Yes. Eh.
Na mara nyingi vijana wengi ambao wanakukimbia zaidi ni wale wachezaji kuliko wale watu wazima ambao wanahitaji labda kupunguza uzito. Unaona, nini wito wako kwa watu ambao wako majumbani wana uzito uliokithiri na bado wanaona shida kuanza mazoezi?
Ah, yani cha kwanza kitu chochote unachotakiwa ukifanya katika mwili wako uwe na afya bora. Ukiwa na afya bora itakufanya wewe hata kazi zako za kiofisini ziende salama. Kuna watu wana tatizo la kukaa masaa labda 12 kuanzia asubuhi mpaka mida ya jioni, anakaa tu kwenye kiti. Sasa yule anaweza akawa anaona kwa sababu nina kazi nyingi, akasema hana muda wa kufanya mazoezi, atakuwa anakosea. Sisi mazoezi tunafanya kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, na siku ya Ijumaa tunakuwa tuna session ya kwenda beach. Kwa wale ambao watu wazima wakaona labda katika wiki nzima wao hawawezi kuja, wanaweza wakaja Jumamosi, mimi nipo hapa uwanja wa Boko, maeneo ya magereza. Wanaweza wakaja Ijumaa, mimi nipo hapa. Kwa hiyo kwa mtu mzima yoyote inamlazimu afanye mazoezi.
Na ratiba yako zaidi ni kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi au ni session ngapi kwa siku?
Kwa siku tunafanya session moja, lakini kuna wale ambao nafanyisha majumbani. Labda mtu akiwa ananihitaji akataka nimfanyishe kwake, tunafanya. Session ya kwanza inakuwa asubuhi, muda unakuwa ni saa 12:30 mpaka saa 1:30.
Lakini sasa kumekuwa na uoga, watu wanahisi kwamba nani, wakiona watu wanafanya training sehemu wanajua ni gharama kubwa sana.
Ah, eh,
Yawezekana wewe labda una gharama zako au yawezekana unaelewana na muhusika mwenyewe, sijajua mpangilio wako ukoje.
mm. Ah, mpangilio wangu kwenye ofa zangu tunakuuliza wewe umekuja kwa dhumuni la mazoezi ya kipindi gani? Lengo lako lilokufanya uje mazoezi unataka upunguze nini? Kwa katika kila session ina gharama yake. Endapo mtu akiwa anataka kupunguza kilo ana gharama zake. Endapo mtu anataka arekebishe matatizo yake, yani zile weakness za kimpira, kuna gharama zake. Na gharama zipo za Kitanzania kabisa.
Sawa sawa.
Mm.
Na kigezo cha kwanza cha mtu kujiunga, maana nimeona pia una jezi zako za mazoezi.
Ndio, ndio.
Labda kwa mtu ambaye anatutazama sisi hapa kwenye hii social media, anahitaji aje na shilingi ngapi kwa ajili ya kununua jezi?
Ndio. Kwa kununua jezi inatakiwa aje na 30,000. Jezi zetu tunauza 30,000 kwa sababu tunaweza kuchukua sehemu, tunakuja tunaziprinti. Kwa gharama kwa jezi zetu 30,000 zinakuwa jezi pea mbili. Ukitoa 60,000 utakuwa unapata jezi zako pea mbili. Itakuwa inapendeza sana.
Ndugu mtazamaji, nilikuwa naongea na Mwalimu Isaac, mwalimu wa Boko Fitness Club. Ni mwalimu mzuri sana ambaye mimi kwa mara ya kwanza leo nimepata vitu vikubwa sana, na nimeona wenzangu ambao amekuwa akifanya nao mazoezi wana fitness ya hali ya juu sana. Kwa hiyo wewe kama ni mchezaji, wewe uko majumbani lakini una uzito uliokithiri, karibu sana Hapa, au kama ulishawahi kupata shida ya labda ya viungo unahitaji kufanyishwa mazoezi, huyu mwalimu yupo special kwa ajili ya hayo mazoezi. Napenda kukaribisha sana Boko Fitness Club. Ni kila siku kuanzia saa 12 na nusu mpaka saa 3 asubuhi, na Ijumaa tunaenda bichi mchangani. Karibu sana.